Hali ya anga ikiwa shwari kweli kweli, jua likiwa linachomoza pakubwa kutoka kaunti ya Machakos, uwanja wa Kenyatta. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya raundi ya 23 ambapo waliweza kupatana katika mzunguko wa kwanza katika uwanja huu wa Kenyatta. Anafanya kama ilivyo, wanakwenda kusalimiana hapa Posta Rangers wakiwa siku ya leo ni wageni ndani ya ligi kuu la taifa la Kenya. Pilato wa mchezo siku ya leo ikiwa nao wapo tayari, wapo ange kosi la Makiswi, mfumo wa 1-4-3-3 nao kwa wageni wa siku ya leo chini ya uangalizi wa John Kamau Pep Guardiola taifa la Kenya, mfumo wa 4-3-3. Amos Shingwa anasema mubashara kabisa, popote pale ulipo, karibu sana. Matangazo moja kwa moja kutoka uwanja wa Machakos. Yupo nyumbani Gor Mahia akiwa na kijani, anatokea kushoto kwenda kulia. Yupo ugenini Posta Rangers akiwa na samawati juu chini, anatoka kulia. Amos Shingwa anasema mubashara kabisa, popote pale ulipo, karibu sana. Matangazo moja kwa moja kutoka uwanja wa Machakos. Yupo nyumbani Gor Mahia akiwa na kijani, anatokea kushoto kwenda kulia. Yupo ugenini Posta Rangers akiwa na samawati juu chini, anatoka kulia kwenda kushoto. Raundi 23 ni Tebege za kupitika Ali Salim, itakuwa sambamba na Charles Onyango Mabululu. Pembeni atafutwa Bryson Jerome Ongae, leta nzuri kwake Omala! Mapema kweli kweli! Benson Ochieng Omala, he is back! Kumtafuta Bryson Jerome Ongae, akainua kichwa kuleta nzuri kweli kweli, tumia kichwa Benson Ochieng Omala, goli la 11 msimu huu, kini goli la kwanza katika mechi ya siku leo.
Kazi nzuri ameifanya Bryson Jerome kuweza kuleta krosi murwa kabisa, lakini bila kusita cheza kwa kichwa uzuri, kichwa kama mkuki Benson Ochieng Omala, na hiki ndicho alichokifanya katika mchezo uliopita.
Pili ndio kupiga gari pembeni, Benson Ochieng Omala kwake Sharif Musa. Sharif anaingia, Sharif! Panchi nzuri.
Hakukuwa na mtu mwingine katika eneo la 18, akaamua mwenyewe tu kuachilia fataki ya mbali, lakini fanya kazi nzuri kabisa kipa yule John Samuel Njau ambaye anajaka na kupangua kwa uzuri.
Austin tafuta tena Sharif Musa, anajaribu kuleta huku ndani. Lala Manuel Bryson Ongae, kibuyu kinalia, kichwa chake Omala, rudisha ndani, anakata uzuri. Austin Kisigino kwake Alpha Chris, tafuta pa kucheza Brian Marita, Brian Musa Lorona Babatiza Bareta! Enyewe nafasi upya, anasema ni hapo katikati
Waliwapokonya mpira wakaanza kushambulia, lakini ilikuwa kiduchu tu pale, alikuwa amezidi Brian Marita.
kwake Austin, anauinua kidogo kwake Sharif Musa. John Samuel Njau anatoka, anampiganisha tu Sharif Musa, cheza na kichwa kuangalia Elvis Osok. Nao Sharif Musa, Sharif anauleta ndani huku na kata uzuri, pigwa pembeni uzuri. Benson Ochieng Omala anaugusa uzuri, umekwenda chini, anasongea Amos Shingwa, hajatoa chochote, lakini John Njau katika harakati kuweza kuokoa mpira alimgusa Benson Ochieng Omala aweze kupata huduma ya kwanza.
Pasi nzuri yake Austine Odhiambo kumtafuta pale Benson Ochieng Omala, na pale atakuwa anafanya maamuzi makubwa sana.
Ameukosa mpira na akatumia mkono wake, ameufanya mwili kuwa mkubwa, na ndio anaposema Charles Onyango Dokso, nyekundu ile inashuka kwake John Samuel Njau, right call kabisa. Aliukosa mpira mwisho wa siku akaucheza na mkono tena zaidi yake. Benson Ochieng Omala aliugusa mguu wake ukamcheza Benson Ochieng Omala, lakini mkono wake vile vile pia ukagusa ule mpira.
Mwendo ni ule ule, siku zote unaniambia kuwa wachezaji uoga, makocha na wale wa benchi la kiufundi wanafanya nini?
Hard luck, mchezo wa soka. Hawa huenda pia na wakala kadi. Brian Marita ndio itakuwa anasulubishwa.
Kuweza kuondoka. Tough call, maamuzi magumu ambayo amelazimika kuweza kuyafanya. Austine Odhiambo! Oh! Dakika 8 za ziada.
Atakuwa anashambulia wakiwa na mpira.
Oliver Maloba ameweza kuiba uzuri. Maloba Oliver! Mwenyewe anaupiga nje Oliver Maloba.
Ilikuwa ni pressing yake yeye mwenyewe Oliver Maloba, akampoka mpira pale Alpha Onyango, akaingia ndani mwenyewe, lakini akachagua kule kule ile far post yake Kevin Omondi,
Na Nunge dhidi ya Polisi. Je, leo itakuwa kawaida au tofauti? Amos Shingwa anasema 45 na zile 8 za ziada zimetamatika na kumaliza 45 za kipindi cha pili. Karibu sana popote pale ulipo kwa matangazo moja kwa moja. Wapo kifua mbele Gor Mahia goli moja iliyotiwa wavuni na Benson Ochieng Omalla. Pembeni kwake Enoch Wanyama, aileta ndani kugeresha uzuri, Ina close, cheza na kichwa katikati ya uwanja, unanasa uzuri na Lawrence Juma, tafutwa Benson Ochieng Omalla, punch nzuri Lawrence kwa kichwa na urudisha Christopher Oruchum anaokoa.
kamgonganishia tu mpira kipa yule Kelvin Opio ambaye alikuwa ametoka langoni kufanya save nzuri kutumia goti lake la kushoto.
Tafuta nafasi kwake Sharif Musa sasa. Sharif! Aliutaka akapewa.
Pasi nzuri kutoka kwake Benson Ochieng Omalla, yeye peke yake na kipa, lakini kazi kubwa amefanya kipa Kelvin Opio na kumnyima Sharif Musa.
Yaletwa ndani Kevin Opio na ipanchi goal! Na ukolewa lakini wape? Goli Sylvester Owino anakwenda kuandikisha goli lake la kwanza msimu huu. Sylvester Owino, mambo ni yale yale tu. Lawrence Juma aliinua kidogo tu, umepita, umevuka. Sylvester Owino iperezwa na vichwa mwenyewe, ni pass ndani, Achesa ameokoa, lakini too little too late. Maloba Brian Otieno leta cross nzuri, nafasi offside.
Akatulia na mpira uzuri, lakini wakati anaotoa mpira tayari alikuwa amezidi mbele kabisa Patrick Otieno, na akanufaika na mpira huo licha kuwa katika eneo la kuotea
Enoch Wanyama katikati nzuri, Omala piga 1-2 safi. Sharif Musa fasta chini msaliti. Austin sasa, Austin anauandaa uzuri, Enoch Wanyama save nyingine yake Kevin Opio.
na kumnyima nafasi nzuri ile Enoch Wanyama ambaye tayari alikuwa anaachilia fataki.
Alikuwa na nafasi, anamtafuta uzuri, ameshikwa shati lakini nao Austin! Austin Odhiambo, Jonathan Makisi anasema upo vizuri, wanakwenda kufurahia pamoja na mwalimu wake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawakubali zaidi ndani ya uzi wa kijani, licha ya kuvuta Christopher Oruchum ambaye ni kama ameweza kupata jeraha. Austin Odhiambo alimchenga naye pia Indalango, akaacha nyavu zikiwa wazi, yuko pembeni kule. Kevin Opio ameutizama tu kwenda nyavuni. Ya shule ya upili ya Laser Hill Academy. Roni Onyango tafuta mguu Rono! Roni kucheza naye Musa Masika Wanyama anapiga pass kwake Austin. Austin! Rolls Royce baba! Jonathan Makisi hamini anachokiona. Wow! Yeah. Ameumia maumivu ndani ya mwili, viungo vya ndani vimetikisika. What a player bwana.
Kazi kubwa, ameinua kichwa tu hivi.
Charles Au si vipi?
Bei ghali huyu.
Sema Rolls Royce.
Rolls Royce of
Boniface Omondi Owino Pachacha anatafuta Roni Onyango, ana kasi, anaondoka Roni, bado anao Roni, achenga pili. Roni fanya nini? Hawataki Hamsa. Wakati huo huo Amos Ishingwa anasema kama mtaki tano basi ishe. Kevin Opio kwenda kusalimiana Brian Musa Loro nahodha kwa faida ya Posta Rangers. Austine Odhiambo, Rolls Royce of a player. Mwisho wa siku inatamatika kutoka Machakos, Kogalo 4, Posta Rangers 0, Tebeke za kupitika. Ali Salim, till next time, goodbye.